Sema shida yako.
Shida yangu unaijua. Fanya yanayokuhusu, yasiyokuhusu yatakugharimu.
Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti. Kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti.
Mbwembwe, karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Safi, kwema.
Ninaweza nikasema kwema na pia ninaweza nikasema sio kwema. Kuna kazi nimefanya, pesa yangu sikulipwa.
Amesema atanipa baadaye, na mimi nilikuwa na shida ya fedha. Akasema bora nije ndugu yangu, unaweza ukanikopesha walau hata 10,000.
Kuhusu pesa sio tatizo, lakini nina mazungumzo na wewe.
Wewe njoo tuongee tuelewane. Njoo kae hapa. Pita kwenye red carpet jamani. Bila shaka leo natibia msanii. Wewe si Lucky Dube wewe. Jamani. Yaani hizo rasta zako zimelala huko. Unanigusa jamani. Alafu size yangu kabisa tunaendana. Si unajua mwenyewe niko single.
We. Mate. Hebu acha kunifananisha na vitu vya kijinga. Wewe unawezaje kunifananisha na mtu aliyokufa? Msanii Lucky Dube. Lucky Dube hiyo hu. Lucky Dube hiyo kweo. Acha bwana nisipoteze muda wangu. Kwanza kupeana macho ambayo hayana maana. Mimi kwa majina naitwa Bwage Yala, Mr. Burudani, President of Crazy People. Umeelewa?
Ila hata hivyo sio mbaya, tunaendana. Mimi naitwa Kipipi, aka tamu ya watoto. Sukari tu ndio imejaa hapa. Uchungu upo huko. Sio shida zangu.
Yaani hapa nimepanda kwenye mtumbwi wa kibwengo. Ni kibwengo kabisa. Na sijui driver ni nani. Huyo mganga ni mganga kweli au ananisorola tu baadaye nibaki huko.
Ah, sema shida yako.
Ona. Ah, bana. Mtaalamu, mimi shida yangu. Hapa naongea uongo mtupu. Simwamini hata sekunde huyu. Unaweza ukajisorola alafu mwisho wa siku unaenda kutangazwa, anaonekana mchambaji huyu, mwimba taarabu huyu. Sio mtu mwema huyu. Kwa mfano kudanganyana tu. Ah, mimi shida yangu mtaalamu bana, nina matatizo. Nimetembea tembea zangu huko mkoani, nimehangaika huku na kule. Nimemaliza waganga, nimemaliza viatu, nimesamamba, nimekula kona kama winga mchezaji mshambuliaji bila tatizo lolote kukamilika. Kuna rafiki yangu akaniambia, Bwage Yala, kwa nini uhangaike wakati suluhisho lipo? Unaona? Akaniambia kuna mtaalamu Sumbawanga ana titi moja mwanamke.
Ili hapa.
Ah? Kumbe unalo.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi.
Moima mdogo wangu, hivi ni mara ngapi mimi nakwambia kuhusu kuachana na mtoto wa kike? Mara ngapi tunaweka kikao na kuambia kwamba huu ujanja ujanja unaofanya ipo siku utakukosta. Ah, sasa hivi umeua. Unadhani kesi ni ndogo kama unavyofikiria wewe? Hapa hakuna mjadala, unaenda gerezani.
Kaka, naomba na mimi japo nisikilize kwa ufupi.
Nyamaza. Ah, nataka uniambie kitu kimoja. Umemuua kwa kumpiga, umemuua umemwekea sumu, umemuua kwa njia gani?
Ndio maana nikaomba unisikilize japo kwa ufupi kaka. Mimi yule binti sijamuua. Yule binti nimekuja naye vizuri. Tumefika ndani vizuri. Nimemkumbatia, nimemkiss. Cha ajabu alichoniambia, nguvu zinamuisha. Kwa hiyo akaniomba nimpatie maji. Nimetoka kwenda kufata maji, narudi namkuta kazima. Katika moja na mbili kumwamsha, kumfanya hivi kimya, kumsumbua, kumfanya hivi, kumwamsha kimya. Sasa kaka, mimi hapo nimemuua na nini?
Okay. Naomba nisikilize, tusikilizane kwa umakini. Naomba nipe dakika 5 nifikirie kuhusu hili swala, tujue tunalitatua vipi.
Sasa kaka,
Kimya. Kimya. Mimi nakwambia naomba dakika 5 nikae nifikirie nijue nalitatua vipi. Sasa nisikilize kwa umakini. Kama unajiona wewe mjanja, ingia ndani, mbebe, muweke mgongoni, zunguka naye mtaa mzima, waambie mimi nimemuua mdogo wake Mkuza. Wewe unaona jambo ni jepesi kama unavyochukulia wewe. Mkuza anajulikana alivyo. Mimi naenda vipi kumuelezea jamaa kwamba wewe umemuua mdogo wake? Alafu isitoshe mdogo wangu huyu ni mwanafunzi. Isitoshe amefia ndani kwako. Ana uniform. Unadhani inakuwaje?
Na mimi nimekusisitizia mara kibao, achana mambo ya kutembea na wanafunzi mdogo wangu. Ah, sasa hivi unaenda wapi?
Sasa kaka,
Wewe kimya. Kimya.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma.
Mwenzako mimi unavyoona hapa tangia nilivyokuwa mdogo mpaka kufikia hapa sijawahi kufanya michezo mibaya. Na pia kaka yangu mkubwa unamjua alivyokuwa mkali, ukinifanyia kitu kibaya naenda kumwambia.
Mimi si mpenzi wako, lakini kuna siku nishawahi kukuongopea mimi? Kuna siku nishawahi kukuambia kitu kibaya? Kwa nini uniamini?
Sawa, usinifanyie kitu kibaya, nakuamini.
Labda nikutoe wasiwasi. Tunaenda nyumbani nakupa tu surprise yako, basi wewe unarudi. Na kama utachelewa nitakupa na nauli pia ili uwahi shule.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia.
Mbwembwe, kwako ni swala jepesi kwa sababu dada ni chizi. Lakini ushawahi kufikiria hapa kijijini kuna makaburi mangapi? Kwa nini liwe lile?
Ukimaanisha kwamba
Mwenyezi Mungu anapotaka kuonyesha jambo lake huwa ana viashiria vingi sana. Anaweza kumtumia mtu, ndege, mnyama. Ni wewe tu kuelewa. Hapo kuna kanamna.
Unahisi kuna mambo ya kishirikina hapo?
Mimi sijafikia huko. Lakini hili sio para. Hili ni tope la akili. Mimi nataka kujua pale chini ya kaburi kuna nini. Nataka tukafukue.
Hivi jiwe, umefikiria kwa makini na akili yako inafanya kazi vizuri? Hivi unadhani tukienda kufukua jamii itatuchukuliaje? Wanakijiji watatuonaje sisi? Hilo haliwezekani.
Mbwembwe, kuna wakati unatakiwa uvae ujasiri. Usitaki kumwangalia mtu atakuchukuliaje. Kwa kuwa lile eneo liko mbali na makazi ya watu, tunaweza tukaenda hata usiku.
Hivi unadhani tunaweza tukafanya kitu wanakijiji wasijue au watu wasione? Usiku ndio muda mzuri watu kutuona, na wale wanaotembea usiku.
Basi twende mchana. Kikubwa tuwe makini.
Nimekusikia na nimekuelewa. Uwe na siku njema.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti. Kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida, Tembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana, kizingiti, wengi wanarogana sana, visasi vimeshamili,